DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani atoa mwito kwa Hamas kukubali pendekezo la usitishwaji mapigano. Waendesha mashtaka wa Ujerumani wasema mipango ya mapinduzi ilikuwa imepiga hatua. Na mkuu wa NATO asema Ukraine haijachelewa kushinda vita dhidi ya Urusi. Habari kamili. Riyadh. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewatolea mwito wanamgambo wa kundi la Hamas kukubali pendekezo la Israel la kuachia huru mateka wanaoshikiliwa Gaza ili kufungua njia ya usitishaji mapigano. Wajumbe wa Hamas wanatarajiwa kukutana na wapatanishi wa Qatar na Misri mjini Cairo kutoa jibu la kuhusiana na pendekezo hilo lililowasilishwa mwishoni mwa juma na Israel. Wakati huo huo, Israel imeshambulia katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza na kuua takriban Wapalestina 25 na kuwajeruhi wengine kwa mujibu wa madaktari. Stuttgart. Waendesha mashtaka nchini Ujerumani wameifahamisha mahakama mjini Stuttgart kwamba watu wanaotuhumiwa kupanga njama ya mapinduzi dhidi ya serikali ya Ujerumani walikuwa wamepiga hatua katika mipango yao ya kuanzisha muundo wa kijeshi wa taifa kupambana na upinzani wowote dhidi yao. Wakati wa kusikiliza kesi dhidi ya washukiwa 9 wa vuguvugu la siasa kali za mrengo wa kulia linalojiita Reichsbürger, waendesha mashtaka wamesema nia ya watuhumiwa kutumia vurugu ilidhihirisha kwamba mmoja wao Marcus L alivyofyatua risasi dhidi ya polisi wakati wa kumkamata na kumjeruhi polisi mmoja wakati wa makabiliano hayo. Kesi hii ni ya kwanza kati ya tatu inayowahusu washukiwa 27 wanaotuhumiwa kula njama ya kupindua serikali ya shirikisho ya Ujerumani iliyotibuliwa na mamlaka mwishoni mwa mwaka 2022. Kiev. Mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema Ukraine haijachelewa kushinda vita dhidi ya Urusi, wakati akikubaliana na Rais Volodymyr Zelensky kwamba Kiev inahitaji silaha zaidi. Katika mkutano wa wanahabari nchini Ukraine, Stoltenberg amesema Ukraine imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa silaha kwa miezi kadhaa, lakini haijachelewa kujiimarisha na kupata ushindi, kwani msaada zaidi uko njiani.
For months, the US was unable
Kwa miezi kadhaa, Marekani haikuweza kukubaliana kuhusu kifurushi cha msaada wa kijeshi na washirika wa Ulaya wameshindwa kutoa silaha kwa kiwango tulichoahidi. Ukraine imekuwa na uhaba wa silaha. Hii ina maana kwamba makombora machache na droni za Urusi zimedunguliwa na Urusi imepata mafanikio makubwa kwenye uwanja wa mapambano, lakini bado Ukraine haijachelewa kushinda. Msaada zaidi uko njiani.
More support is on the way.
Akizungumzia msaada uliosubiriwa kwa muda mrefu, Zelensky alisema baadhi ya vitu vimeanza kuwasili, lakini alikataa kutoa maelezo zaidi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Edinburgh. Waziri kiongozi wa Scotland Humza Yousaf amejiuzulu leo Jumatatu baada ya kura mara mbili za kutokuwa na imani naye ambazo zinaweza kuiangusha serikali yake inayoongozwa na chama cha SNP, Scotland National Party. Uongozi wa Yousaf uliingia matatani wiki iliyopita alipofuta makubaliano ya ushirikiano kati ya chama chake cha SNP na chama cha kijani cha Scotland. Kiongozi huyo alisema amepuuza maumivu aliyosababisha kwa kusitisha bila kujali makubaliano ya SNP ya kugawana madaraka na chama cha kijani katika bunge la Scotland wiki iliyopita. Yousaf ameiongoza Scotland kwa miezi 13 pekee baada ya Nicola Sturgeon kutangaza ghafla kujiuzulu baada ya miaka 8 ya uongozi. Bunge la Scotland sasa lina siku 28 kuchagua kiongozi mpya. Na hatimaye Tehran.
Tume ya bunge la Iran imeupeleka kwa baraza la uongozi lenye ushawishi mkubwa muswada uliofanyiwa marekebisho kuhusu vazi la hijab ili ufanyiwe tathmini. Kulingana na taarifa iliyotolewa na shirika la Tasnim, iwapo muswada huo wa sheria utaidhinishwa, adhabu kali zinaweza kutolewa kwa wanaokiuka kanuni za mavazi ya taifa hilo la Kiislamu, pamoja na kuwataka wanawake kufunika nywele zao hadharani. Mjadala mkali kuhusu sheria inayopendekezwa umekuwa ukiendelea nchini Iran tangu mwaka jana, huku baadhi ya wabunge wenye misimamo mikali wakisisitiza kwamba adhabu zilizopo ni nyepesi, huku wanasiasa wa wastani wakipinga vikali adhabu hizo. Pendekezo hilo linatoa adhabu kali ikiwemo kifungo cha hadi miaka 15 jela na kutozwa faini ambayo ni sawa na zaidi ya dola 5,000. Wanawake wa kigeni wanaweza kufukuzwa nchini humo na watu mashuhuri kuadhibiwa vikali. Rasimu hiyo pia itaweka marufuku ya kitaaluma ya hadi miaka 15. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.